With the ball in possession, kuna eneo la mbele, positioning. Mshambuliaji yote mzuri ni namna ambavyo anakaa timu ikiwa na mpira. Angalia zile final finishing zake, namna ambavyo anakaa mbele kwenye miguso ya mwisho kwenye one third ya uwanja. Wow, fantastic. Leonel Ateba mechi yake ya kwanza akiwa na jezi ya klabu ya Simba anafunga bonge moja ya goli kwenye centralized area, katikati ya mabeki kwenye penalty box anafunga bonge moja ya goli, goli bora sana. Nitamani goli hili lingekuwa ligi kuu Tanzania bara. Leonel Ateba huyu kweli ni striker wa mtumba. Angalia footwork yake, jitu la mtumba, unaona vizuri.
Striker wa nini? Ah, okay.
Angalia footwork yake, body fitness, angalia namna ambavyo anahangaika kwenye pesi ya kushoto, pesi ya kulia kutafuta mpira, ni hanga kweli kweli, anarudi deep, anarudi mbele. Lakini ukiangalia namna ambavyo ana uwezo wa kumiliki mpira miguuni mwake, otherwise kuunyang'anya mpaka umfanyie madhambi. Angalia namna ambavyo anaweza kufanya dribbling, kudribble. Angalia anavyokokota, angalia ambavyo anavyoifanya defense ya opponent kuwa na shida kila wakati, yani kuwa na heka heka. Leonel Ateba, ladies and gentlemen, mwaka huu tunaweza kiatu cha mfungaji bora kikawa na watu wawili, kama sio Leonel Ateba basi ni Steven Desse Mukwala. Unaona vizuri?
We, hizi salamu kwa wale ambao waliofunga msimu uliopita.
Nakwambiaje, huyu Leonel Ateba ni striker wa mpira kweli kweli. Ukimwona anavyocheza utafikiri amekaa na Simba miaka 5. Namna ambavyo amepata ile moja kwa moja good chemistry, namna ambavyo anacheza na kiungo wake wa juu ambaye leo alikuwa ni Awesu Ali Awesu, mtoto wa Kinondoni. Angalia namna ambavyo anapiga pasi nzuri, namna ambavyo anasumbua defense. Unajua duniani kote kuna shida ya mastriker. Unaona vizuri? Kuna mashida ya striker, maana yake kuna shida ya washambuliaji.
Namba 9 asilia.
Yes, sasa unampata central striker ambaye ni clinical finisher like Leonel Ateba. Wow, what a luck, what a moment, what a player. Ni player mzuri. Ili goli atakuja kulifunga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu. Amini usiamini, tunza maneno yangu. Angalia mchezaji hajajua wachezaji wake wachezaji. Hana hata wiki mbili.
Tayari.
Yaani hajajua hata Kariakoo inafananaje. Hata Sinza hajajua, lakini tayari unamuona mchezaji tunafikiri amekaa mwaka mzima ndani ya klabu ya Simba, muunganiko umekuja mkubwa, lakini leo ana score bonge moja goli. Nimshukuru Valentino Uma, angalia namna ambavyo alikuwa anacheza, ana overlap kwenye eneo lake ya kushoto.
Wanamjaji sana
Ni bonge moja left back. Left back mzuri, ana utulivu wa hali ya juu sana. Concentration, ana dribble vizuri, piga pasi mzuri, anakokota, anaziba mashimo, akipanda anarudi kuzuia kwenye natural position. Tumependa namna anavyocheza. Kiangalia bwana mdogo ambaye hajabarehe, Valentino Mashaka alivyoingia, huyu ana miaka 9, miaka yake ni 9, hata kubarehe bado, hata kuota meno hajaota meno bado. Valentino Mashaka, angalia mikimbio yake, namna ambavyo amewasumbua hapa Al Hilal Omdurman. Lakini angalia alivyoingia SGR Joshua Mutale, mchezo ambao amecheza leo, moment na muda ambao amecheza.
Joshua Mutale.
Wow, fantastic. Bila shaka sasa hivi tuna timu ya kupambana. Leo akiumia Mohamed Zimbwe Junior kwa bahati mbaya, tuna mtu anaitwa Valentino Uma kwenda kuzuia nafasi. Leo Steven Desse Mukwala akiwa hayupo, tuna Leonel Ateba ambaye tunajivunia naye kwamba anaweza kaisaidia klabu ya Simba.
Valentino Mashaka.
Steven Desse Mukwala. Leo akiumia Jean Charles Ahoua, tuna Awesu Ali Awesu, mtoto wa Kinondoni, anaweza ka replace playmaker namba 10 na akafanya vizuri. Leo akiumia Musa Kamara, basi tuna wachezaji wengine kama Hussein Aberi, tunaye mchezaji kama Ali Salim ambaye anaweza akacheza vizuri, na Manula pia yupo, wanaweza akacheza vizuri na hatimaye akaweza kutusaidia.
Manula hujamtaja hapo. Mbona una furaha? Unahitaji haraka haraka.
Leo mchezaji yote akiumia, unaona vizuri, yeyote yule, tunaye mchezaji ambaye ana quality sawa au kiwango bora zaidi ambaye anaweza akatusaidia kufanikisha timu na ikapata ushindi.
Bendera.
Niseme tu tuna mwalimu wa mpira, sio kocha wa mpira. Mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu wa mpira.
Fadlu David.
Ile falsafa ya klabu ya Simba ya kucheza mpira mzuri wa kuvutia, attractive sexy football, imerejea ndani ya klabu ya Simba. Ball possession first half unaona tumepossess vizuri kwa pasi zaidi ya 278. Debora Fernandes Mavambo, mchezaji ambaye mimi ananikosha roho yangu, naweza kumpa dada yangu aoe kama hana mke. Unaona vizuri?
Mavambo unampa dada?
Nampa dada yangu kuanzia leo amoe kama hana mke.
Ana umri gani dadako?
Debora Fernandes Mavambo atakiwa aache mbegu hapa Tanzania, aache watoto.
Dada zetu mnakwama wapi kumuona Dibra Fernandes Mavambo? Dada yangu ana umri mdogo tu kabisa, mimi namuozesha na mahali namlipia mimi.
Aje kumchukua wapi?
Dibra Fernandes Mavambo, angalia anavyo rotate kwenye eneo lake ya kiungo kama tiara. Wow, mchezaji ambaye ananipa raha sana, ananikumbusha miaka ya zamani sana, enzi zangu mimi niko kijana kabla sijazeeka.
Enzi zako.
Dibra Fernandes Mavambo alikuwa ni bonge moja mchezaji ambaye kimsingi ukimtizama anakupa ladha ya kuutamani mpira. Dibra Fernandes Mavambo amewafanya dada zetu wengi sasa hivi kuja kuvutia, kuja kuangalia mpira uwanjani. Amecheza dakika 65, hajapoteza pasi hata moja. Kati ya pasi 276 ambazo amepiga, Dibra Fernandes Mavambo peke yake kapiga pasi 108. Front pass apiga pasi 84, lakini back pass apiga pasi 200, pasi 21. Huyo ndio Dibra Fernandes Mavambo. Ni mchezaji ambaye mimi nampa man of the match kwenye mechi ya leo.
Na dada juu.
Na dada yangu pia nampa.